Waziri wa Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, amewataka wafanyabiashara kutumia vyema nafasi walionayo kupitia mkutano kati ya Baraza la Biashara la Afrika Mashariki na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ameyasema hayo hii leo jijini Dar es Salaam akiwasilisha hotuba yake na kuwasisitiza kushirikiana katika kuondoa changamoto mbalimbali zinazoikumba jumuiya na ukanda wa Afrika ya Mashariki kwa kuchangia mawazo na kutoa suluhisho mbalimbali katika changamoto hizo.
So, as I conclude, let me urge you once again to utilize the opportunity of this gathering to engage into forward-thinking discussions, underscoring the potential of EAC integration and addressing challenges facing our business community in the region.
Nawasihi tena mtumie fursa hii ya mkutano huu kushiriki katika mijadala ya kimkakati na yenye mtazamo wa mbele, mkisisitiza fursa zilizopo katika ujumuishaji wa TAC na pia kushughulikia changamoto zinazokabili jamii yetu ya wafanyabiashara katika kanda hii.
And I trust you will engage in deliberate discussions, generate innovative ideas, and establish long-lasting solutions while involving my ministry as your main coordinating ministry responsible for EAC, together with the PS, who will be your focal key person, and the Secretary General.
Nina imani kuwa mtaendesha mijadala ya makusudi, mtaibua mawazo bunifu na kuweka suluhisho za kudumu, huku mkihusisha wizara yangu kama wizara yenu kuu ya uratibu, pamoja na wenzenu ambao watakuwa maafisa wakuu wenu wa mawasiliano sambamba na katibu mkuu. Tupo tayari, mkae mkijua kuwa mnaungwa mkono pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
And we are ready. Rest assured on our support. Rest assured on the United Republic of Tanzania support.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Wafanyabiashara Afrika Mashariki, Mr. Adrian Njau, amesema madhumuni makubwa ya mkutano huu ni kukusanya changamoto za wafanyabiashara wa Afrika Mashariki wanazopitia na kutafuta suluhisho ambazo zitawawezesha kuwekeza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Dhumuni kubwa hasa ni kukusanya changamoto hizi ambazo wanapitia, pia kutafuta suluhisho ambalo wafanyabiashara wanafikiri linaweza kusaidia zaidi kuexpand biashara na kuwezesha Watanzania wakawekeza zaidi kwenye jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutakuwa na sekta zote za kama vile sekta ya viwanda ambayo pia itasema ni changamoto gani wanazofikia wanavyofanya biashara kwenye jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Tutakuwa na sekta ya transport, sekta ya financial, sekta ya sekta zote za huduma kiujumla, pia hata kilimo, na watatuambia ni changamoto zipi wanazozipitia. Lakini pia tutajikita kuangalia ni solution gani ambazo wana propose. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na matrix ya issues kwa nchi ya Tanzania. Tumeshafanya hivyo kwa nchi kama za Kenya, Uganda na Rwanda, ambapo EABC wakishirikiana na Secretary General wa Afrika Mashariki walitembelea nchi hizo na tukawa na mikutano, na katika mikutano hiyo wafanyabiashara nao walitueleza ni changamoto gani wanazozipitia.
Pia mwenyekiti wa shirikisho la viwanda Mr. Hussein Sufian amesema wafanyabiashara Afrika Mashariki wanakumbwa na changamoto na vikwazo ambavyo vinapunguza ukubwa wa biashara, na mkutano huu utasaidia kuondoa changamoto hizo kwa kujadiliana na kuongeza kiwango cha ufanyaji wa biashara Afrika Mashariki.
Kwa kawaida pale tunapofanya biashara, baadhi ya biashara ambayo inayofanyika hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wazalishaji wa bidhaa hizo wenye viwanda kutoka Tanzania wanauza bidhaa hizi katika masoko yaliyoko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Moja ya changamoto iliyopo ni vikwazo visivyo vya kitarifu, zinaitwa non-tariff barrier, kwamba unajikuta watu wanapeleka bidhaa yao kwenye nchi ndani ya mshiriki wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini zinapata vikwazo. Kwa hiyo jambo hilo linapunguza ukubwa wa biashara ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa kweli lengo kubwa la mkutano huu, na bahati nzuri leo tuna watu kutoka serikalini, tuna watu kutoka EAC Secretariat na wafanyabiashara, ni kujaribu kujadiliana juu ya changamoto hizo na kuzitafutia kutafutia suluhisho ili kuongeza kiwango cha ufanyaji biashara ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.